Ningependa tukasome neno la Bwana. Twende Marko kifungu cha 16 na mstari wake ule wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Watumishi wako waendapo kupata viti vyao ili kusikiliza, naomba Roho wako Mtakatifu akatembee ajabu katika nyumba hili. Tutakushukuru Bwana tutakapona mwisho wa ibada hii. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani ningependa nikushukuru sana, ni kwa maombi umekuwa ukituombea kwa kipindi hiki, ni kwa neema. Kwa hivyo ningependa nikualike tuendapo kusikia kutoka kwa Bwana. Leo nataka niongee ama ningependa kuzungumzia ujumbe, kichwa chake ni After Salvation, What Next? Leo naenda kuongea na watu ambao wameokoka, watu ambao wameombewa toba, watu ambao tayari wameshaunganishwa na Mungu. Baada ya wokovu, majukumu yetu ni yapi? Baada ya kuunganishwa na Bwana, majukumu ni yapi? Elewa, hapa duniani kuna falme tatu. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa mwanadamu na ufalme wa shetani. Mambo matatu. Sasa baada ya kuokoka huwa unaunganishwa na ufalme wa Mungu. Sema amina. Siku hilo uliyoinua mikono ukaongozwa kwa maombi ya toba, uliingizwa katika ufalme wa Mungu, ukatolewa katika ufalme wa shetani. Na niulize swali, katika ufalme wa ulimwengu huu tuko kama hapa Kenya, tuko na rais wetu na kuna viongozi wengi chini yake. Nataka nianzie hapo kwa mfano. Hao viongozi wako chini yake, tuseme minister wa maji, minister wa health, wakikosa kutekeleza yale majukumu ambao wamepewa, jambo gani hutokea? All of a sudden huwa wanasimamishwa kazi kwa sababu ya kutotekeleza yale majukumu wamewekwa chini yake. Ikiwa ni gavana kwa mfano, kuna yale majukumu ambayo amepewa kwa sababu ya ile kaunti anaiongoza, na akikosa kuyatekeleza, utakuta wakati wa kuchaguliwa yeye atachaguliwa. Upande ule mwingine wa shetani, kama maagents ama watu wa Illuminati, wasipotekeleza yale majukumu huwa wanauawa. Juzi kukawa na kijana mmoja alikuwa ametembea kwa kanisa na alikuwa amepigwa chapa 8, miguu miwili, mikono, shingo, kwa tumbo, mgongo na miguu. Na baada ya kunaswa na nguvu za Bwana, Akaongea mambo mengi na akasema, niacheni niende maana nitauawa. Kamwambia utakufa, maana sasa tunakuunganisha na ufalme wa nini? Wa Mungu. Sema amina. Na hizi falme tatu, hulo ufalme ambao unakuanga na amani ni huu ufalme ambao tuko, ukitekeleza majukumu yake vizuri na vilivyo. Na sasa wapenzi wangu, nafundisha, kuna tofauti ya kuhubiri na mafundisho. Ikiwa tumeitwa katika ufalme wa Mungu na Yesu ni mfalme wa wafalme na wewe ni mfalme, majukumu yale Bwana amekupatia, je, huwa unatekeleza kwa njia ipi? Maana mahali tumesoma Marko 16 verse 15, Yesu hapa tunaona vizuri akiwa ameketi na wanafunzi wake 11, akawaambia, mimi ninaenda, lakini sasa nyinyi ninawatuma mukahubiri Injili ulimwenguni kote. Ninawatuma mukahubiri Injili duniani nzima. Yesu akawapa wanafunzi maagizo na majukumu yale wanaostahili kuyatekeleza, yale wanastahili kuyachimbia ili wafikie ile hatima. Na nikawa ninachunguza hili neno baada ya Bwana kunipa ujumbe, nikaona ya kwamba ikiwa kuna majukumu makubwa ambao tumepewa kama walokole, ambao tumepewa kama waokovu, ni kuhubiri Injili. Na nikawa natembezwa si hapa Athi River, taifa la Kenya, pale kwa television, nikaona vile kanisa la Kristo Yesu limetulia, vile kanisa la Kristo Yesu limepotoka na kutoka kwenye yale majukumu tuliyokabidhiwa. Na Bwana akaanza kuniambia, angalia, akaanza kunieleza katika ulimwengu wa rohoni, angalia hili kanisa, angalia kanisa langu, kile kimetanda ni vita. Mpaka akanipeleka kwa kanisa la Galatia kifungu cha 5 mstari wa 15, Galatians chapter 5 verse number 15. Kaniambia hii kanisa siku ya leo inakaa kama Wagalatia. Mpaka Paulo akawaandikia barua akawaambia, mkikulana na kuumana, angalieni msije mkaangamizana. Walikuwa kiwango gani hao wapendwa? Vita zilikuwa kiwango gani katika ile kanisa? Mpaka Paulo anawaambia mkikulana, mkiumana, angalieni msije mkaangamizana. Lakini leo hii iko aje? Watu wanaangamizana. Na nikawa nafundishwa na Roho wa Bwana, hii vita ambao imechacha katika nyumba ya Bwana hata hapa ni kwa sababu ya wapendwa kuacha majukumu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kazi ni nyingi katika nyumba ya Bwana. Hata ninapoongea hivyo, kuna wale wanafagia kanisa, kuna wale wanaosha kanisa na wanapanguza viti. Kuna wengine Bwana anawaambia walete mawe kama vile nje iko, wengine walete cement, Na wengine wafanye kazi tofauti tofauti katika nyumba ya Bwana. Hiyo ni baadhi ya kazi ya Bwana. Hata kutoa fungu la kumi, sadaka, kusapoti kazi ya Bwana iendelee, hiyo ni baadhi ya kazi ya Bwana. Lakini majukumu hasa ni kuhubiri, sema gospel. Leo hii kazi imeachiliwa wainjilisti. Nao wainjilisti wa siku ya leo pale kwa television na hapa kanisani ni majina, just names, evangelism, lakini yale majukumu ya uinjilisti hawatekelezi. Na hapo ndipo unaona vita zimejaa katika nyumba ya Bwana. Ukiwa unajua jukumu yako ni hili na lile, utasumbuana na mtu yeyote yule. Kwa mfano, mimi Bwana amenipa gift ya healing, kipawa cha uponyaji. Na ukiwa na gift of healing, vita huwa ni nyingi, si hata kwa wachungaji surrounding, si kwa wahubiri, si kwa watu wa dunia, all over vita ukiwa na gift of healing. Lakini Bwana akanieleza kitu moja nikiwa Mlolongo, akaniambia, mtumishi wangu, nimekupatia hii gift and it's more precious than a gold, lakini ujitunze, maana vita utapambana nazo chungu zima. Na ni ukweli. So mimi utakuta nikipigana wachungaji, utakuta nikipigana yote yule, maana najua majukumu yangu. Utanikuta hapa saa 9 za usiku ama saa 10 nikitafuta Bwana na kumsihi, angalau anitie nguvu niombee mtu wa kansa apone, angalau anitie nguvu niombee mtu aliye na ukimwi apone. Majukumu naelewa vizuri yangu. So utakuta mimi sina vita na yote yule. Hata wale wananipiganga vita nikikutana na wao wote utashangaa. Tunasalimiana vizuri, mtumishi wa Mungu, hallelujah, glory. Na nawapenda kwa sababu mimi naelewa sio wao, it is the devil, the enemy. Somebody shout amen. Na ndio Yesu hapa anawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkatangaza habari njema. Ni wangapi hapa au many of us wako katika hiyo hali ya kufikia wengine na neno la Bwana? Kile kimejaa katika nyumba ya Bwana, tukiwa kule nje, tukiwa nje ya kanisa, wale hawajaokoka tunawachukia, walevi tunawachukia, kahaba tunawachukia. Lakini swala ni nani atakayewatoa kwenye ile shimo wako? Na ni nani amekabidhiwa haya majukumu, ikiwa sio wewe na ikiwa si mimi? Na ndio hapa baada ya injili huwa nawaambia kila mtu Jumapili jaribu kuja na mgeni mmoja. Huwa nawafundisha jinsi ya kufikia watu katika hali ya evangelization. So ikiwa tunawachukia wenye dhambi, ni nani atakayewaambia Yesu anawapenda? Juzi juzi tu, I think it was last year, nikakuja hapa kanisani, Bwana akaniambia niombee malaya wa Athi River, malaya wa Athi River, na niwaitishe. Baba, kwa jina la Yesu nikaomba, nikamlilia Bwana. Ajabu, acha nikwambie na niwashangaze, hiyo Sunday iliyokuwa nafuatilia kulikuja malaya wangapi? Watano. Hapa niliwajuaje? Si tuliongea baada wakati nilikuwa nafanya deliverance, tukaongea. Kaniambia kazi yangu ni hii na hii na hii na hii, na usanga mwili, lakini nimesikia tu, nimesukumwa tu nikuje uniombee. Na nikawaombea, na roho ya umalaya ikafanya nini? Ikatoweka. Mwingine akakuja hapa pia, watu wa kilabu, kuna siku nyingine niliwaombea wakakuja. Mmoja akakuja akaniambia, Reverend, niombee baa yangu nipate customers wengi. Ha!
Nikamwambia umefanya vizuri, maana kuanzia leo hiyo mbaa tutafunga. Wacha mama ainue vita. Usiombe hiyo, usiombe hiyo. Nikamwambia si umejileta. Kwanza wewe ni wa maana sana. Ninaona mhubiri mkubwa, lakini leo hii hiyo biashara nimeifunga, haitaendelea. Na Bwana atakufungulia njia ya ufungue kazi nyingine, na kazi itakayokuwa inamtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikamwombea, mbona alifunga? Silifungwa. Wengine pia hiyo siku wakatoka Machakos, wako na kilabu pia, wanawake wawili. Nilipoambiwa wakaruka kimamba, wakaniambia tumesikia habari zako, na sisi tulikuwa tumekuja utuombee kilabu yetu Imbambe Machakos. Nikawaambia oh, mmefanya vizuri, hiyo itakuwa kanisa, hiyo itakuwa nyumba ya maombi, si kilabu. Tukaomba na Bwana ametenda. Kwa hivyo ikiwa tunawachukia na sisi tumeokoka, je, ni nani atakayewahubiria? Bwana akaniambia tumepotoka kama kanisa kwenye yale majukumu ambao Bwana alitukabidhia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ni wangapi wanaombeanga watu wale ambao hawajaokoka? Ni wangapi leo hii watu wanaombea walevi? Ni wangapi leo hii watu wanaombea washerati na kuandai katika maisha ya utawa, kuandai kwa wokovu? Utakuta they are very nadra, ni wachache mno. Na Bwana akanielekeza kitu kingine, lakini wacha niseme tu. Akaniambia, hebu mtumishi wangu, nenda uulize hao washirika ni wangapi wanatembeanga wakiwa wamebeba Biblia hivi. Inua mkono ikiwa unatembeanga na Biblia ukiwa umebeba vile nimebeba. Inua mkono wako. Kweli kile Mungu aliniambia kimetimia. Very few. Kwa sababu gani? Nitakueleza sababu ni nini. Ile mambo Mungu alikuwa ananieleza. Mimi nakupatia ripoti tu na niachane na wewe. Ni wangapi wanabeba Biblia hivi? Lakini simu ete kibeti chako ete. Simu unabeba vizuri. Kile. Haleluya. Shika mama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wanabebanga Biblia? Bwana akaniambia nikuje niwaulize hiyo swali. Hata hakuna. Kwa nini? Twende Romans chapter 1 verse 16. Kujibu sasa. I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God. Ha. Naishi kuhubiri, atukuzwe Mwokozi. Kwa hivyo lilo linalo kufanya usibebe Biblia ni haya. Tuelewane mapema. Ni haya. Nzoni. Haya. Juu unaona ni kama unafanya kitu kisichofaa, kitu kisichostahili kubeba Biblia. Lakini elewa, Biblia ni upanga. Woo! Ni upanga. Nikupatie kasiri kidogo. Tutembee hapa kwa barabara. Mimi nimekiwa nimebeba Biblia na wewe ukiwa umebeba hiyo simu, tumeokoka sote, hata sisi ni wachungaji kwa mfano. Tutembee. Tutembee baada ya curfew saa 5 sasa. Tusimamishwe na polisi. Niko na Biblia na wewe uko na simu. Hata tuseme ni ile kubwa kama hii niko nayo hapa. Hata wewe uko na laptop, whatever utakaita. Polisi atasemaje? We pastor, na simu hata iwe simu mchungaji, we pastor enda ukaombe. Niachie hii. Niachie hii kimutu hii. Niachie huyu. Niachie huyu. Hao ndio wanaharibu sheria. Na mimi tayari nimeshavunja sheria, lakini kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu kina click kwa askari. Huyu Ni mchungaji. Na maybe anaweza kuwa amechelewa akiombea watu. So mimi naachiliwa, na hata naweza kuwa sina mask, naachiliwa. Lakini huyu anashikwa hata ikiwa kuna mask, unavunja sheria ya nchi. Kwa nini haubebangi Biblia? Hata ukija kanisani haubebi? Juu ni haya. Kuanzia leo I challenge you my brother, I challenge you my sister, anza kubeba nini? Biblia. Mbona tunaogopa? Mbona tunatishwa? Na hatustahili kutishwa, maana tuko na Mungu. Umebeba ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu uko na kila kitu ndani yake. So Paulo akasema mimi sione haya Injili, the gospel, maana ni power. Woo! Ni power ya Mungu. Sema amina. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo pata changamoto, usione haya Injili. Bwana akaniambia leo niwaombee mpate nguvu tena za kuhubiri Injili, na ili kanisa halitakuwa vile tena. Tuko na ibada ile, hakuna mahali napeleka watu, maana hii nyumba ni kidogo. Lakini kapata kuelewa jambo hapa ya kwamba huu ufalme wa Mungu unahusikana na mambo ya spiritual, mambo ya spiritual. Unapochukua hatua, adui naye anainuka, anaanza kukupiga pita na unadidimia kwa ile hatua ulikuwa umechukua, unaanza kuchechemea na kurudi nyuma. Pengine mtu amekukanya. Kwa mfano, wewe ni mwimbaji na Bwana akakwambia katika ndoto, akwambia wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji, na ukakuja ukachukua tuseme microphone kwa mfano, ukaimba kisauti kingine cha ajabu. Hakuna Mungu mwingine. Wambanga hata wewe. Wacha hii ni sauti gani hii unatoa hapa? Lakini Bwana anaona nani? Mwimbaji. Ukawacha yale majukumu, badala uendelee, badala uendelee na utafute wale wako juu wakufundishe na ukuingize kwenye misingi ya uimbaji, ndiposa uwe qualified. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo kanisa, tuchukue hatua, tutekeleze majukumu yetu. Na jambo unalostahili kujua ni ya kwamba ukiwa katika shughuli za kuhubiri Injili, 1 Corinthians chapter 3 verse 9, ningependa uelewe hauko peke yako, uko na Mungu. You are covered together with God. Unapochukua majukumu, hatua ya kutekeleza yale yanayokupasa. Na kuna jambo moja huwa inatukia kwa wale ambao huwa wanahubiri Injili. Saa ile wamehubiri, unasikianga amani nyingi, amani nyingi. Saa ile wameambia mtu Yesu anakupenda, karibu kanisani, Yesu anakupenda, Yesu ako na mpango mwema. Hii hali unaopitia, Yesu anahitaji umrudie, umkiri na itaondoka. Ukiachana ule mtu unasikianga amani nyingi ndani ya moyo wako. Na ndio unasikia maandiko yanasema miguu inaopeleka habari njema imefanya nini? Imebarikiwa. Kama vile umeandikwa mtu wa Mungu pale kwa kampuni, pale kwa hiyo hoteli, usipotekeleza yale majukumu ya mwajiri wako atakufuta kazi. The same case to our God. Na ndio unaona tunasumbuka sana, maana kazi ya Mungu tumeweka nyuma, mambo yetu mbele. Na jambo lilonishangaza na ni ya kilio sana, kilio kingi. Bwana aliniambia hivi, watoto wangu hapa duniani nimewaweka kwa muda mfupi sana, nimewaweka kwa muda mfupi sana, miaka kidogo sana ndio nimewapa, mnitumikie.
Leo mko, kesho hamtakuwa. Hiyo kitu iliumiza moyo wangu kanisa, nimwambie hata pale kwa television. Tuko kwa muda mfupi hapa duniani. Haya ni mavumbi tu, haya ni matope tunaovalisha mavazi. Hii ni matope tu, mavumbi haya. Hakuna cha kujivunia, hakuna cha kujivunia. Bwana akaniambia tumtumikie kungali mchana, maana usiku unafanya nini? Na usiku wangu utakuwa namna gani? Usiku wangu utakuwa namna gani? Pale nyumbani, hiyo ndio neno. Baada ya wokovu kuna majukumu. After salvation, what next? Kuanzia leo chukua hatua na maisha yako yakawa si vile tena. Unasema kwamba Reverend, sijaokoka, nataka kuokoka. Wengine wanasema mimi ni mgonjwa, nataka kuombewa pale nyumbani. Naomba ufuate maneno nyuma yangu, wewe ambaye hujaokoka, na labda wale ambao kuna mahitaji nitawaombea baadaye. Wewe hujaokoka, ningependa useme maneno nyuma yangu pale nyumbani. Sema, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako Bwana Yesu, nisamee na nitakaze. Kuanzia leo ninakusihi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Umefuata yale maneno tu Mungu pale nyumbani, umeokoka. Ninakusihi sana, Jumapili tafuta kanisa nzuri. Wale mlio hapa Athi River na walika katika nyumba ya Bwana, wale mko Mlolongo na walika, hata wale mnatazama kipindi chetu pale Kitengela, hata Machakos si mbali, na hata Nairobi, ninawakaribisha, kujeni tuweze kushiriki na tukabarikiwa na Bwana. Asanteni. Wako na mahitaji, karibia televisheni yako, karibia runinga yako, wekelea mkono kuandamana mkono wangu, tukaamini Bwana. Si lazima upatiwe maji ndio uamini, sio lazima upatiwe fagio ndio uamini. No, hiyo sio imani, hiyo ni imani mbovu. Imani ni kuwa na hakika, Hebrews chapter 11 verse 1, ya mambo yanayotarajiwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Mtu wa Mungu pale nyumbani, kuna matatizo, wekelea televisheni yako mkono, tuamini Mungu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru na kuliinua jina lako takatifu. Nainua mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako, niendapo kukanya shida zile zimemkumba, ziwe ni za maugonjwa, ukosefu wa kazi, upande wa kijamii, na ziamurisha kuachilia mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa naandikilia uponyaji wa dharura na uachilia kupitia kwa anga kwa kila na moja, Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe na uheshimike, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen pale nyumbani. Bwana apate kubariki sana pale nyumbani, na nikwambia kwamba maisha yako haitakuwa vile tena. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu na unaenda mbali. Shalom, shalom, shalom pale nyumbani.